Viongozi wa serikali kwa maana viongozi wa wenyeviti wa mitaa, kuanzia mwenyekiti aliyemaliza kusema sasa, mwana rafiki yangu mwingine hapa mzee wa ardhi, mwana ndugu yangu hapa watu wa chama. Awali ya yote, ninayo furaha ambayo si rahisi sana kuielewa. Ndio maana Waswahili walifika hatua wakasema, laiti ungejaribu kiatu changu ungejua jinsi gani kinavyonibana, natamani kutembea peku. Sasa ukifika hapo, maana yake unatambua kabisa ya kwamba kazi yoyote ile uweze kuiona kubwa, ngumu au yenye thamani, inabidi uwepo kwenye nafasi fulani ndio utaelewa umuhimu, changamoto na uzito wa nafasi ulionayo. Leo mmeandika historia. Hakuna, kwa kumbukumbu nilizonazo, sijawahi kusikia mafundi gereji duniani waliotengeneza magari ya serikali yao. Na kwa sababu nyinyi mmeandika, watakaokuja hata kama watatengeneza magari milioni 10, lakini hawawezi kuifuta historia mliyoiandika katika taifa letu. Nilikuwa najaribu kuwaza hapa nilipo na bubujiko na machozi kwa furaha. Ndugu zangu, asiwadanganye mtu. Kuwa na wazo ni jambo moja, kulitimiza wazo likabadilika kuwa tendo ni jambo jingine, kulifanya wazo likawa tendo likabaki kuwa historia ni jambo jingine. Ninyi mmeweza. Wakati nawaza, hata watumishi walioko ndani ya mkoa wangu walikuwa wanasubiri jambo hili likwame, na wengine walikuwa wanasubiri vifaa viibiwe, na kwa sababu walishaweka utamaduni wa kujiuzia magari kwa bei nafuu, gari unasema bovu, eti wewe unataka kulinunua, alafu uko tayari ulitumia hilo hilo gari ambalo umelikataa ofisini kwa bovu. Nyinyi mmenipa ujasiri wa kusema hapana inayoandikwa. Rais tuwe naye Dr. John Pombe Magufuli aliona siku mlipokuja kuyachukua magari, na moyoni mwake na kwa watu walioweza kuteta nao akasema jambo hili likifanyika na likakamilika, magari haya yakarudi ofisini, hakika nitakufa kwa kuwapigania na kuwatetea wanyonge. Sasa leo mmemtumia ujumbe ya kwamba wanyonge tuko na wewe, na sisi ndio tutakaojenga nchi, na sisi ndio tutakaoleta maendeleo. Mmefanya kazi kubwa sana. Ndugu zanguni, rais tuliye naye, watu wengine labda hawataki kumwelewa, lakini rais tuliye naye ni rais ambaye amekubali. Niwajaribu kusoma andiko moja, nasema neno la Mungu ni kali kama upanga ukatao kuwili, limekuja kumtenganisha baba na mwanaye, mama na mwanaye, mtu na mkewe, mjukuu na babu yake. Nikawa natafakari kwa nini hili neno linataka kuwa kali na kuja kuwachonganisha watu. Ningefikiri neno la Mungu lije kuwaunganisha watu. Kwa nini Biblia inasema neno la Mungu ni kali kama upanga ukatao kuwili? Nikagundua Neno la Mungu kwa sababu ni kweli, na palipo na kweli uongo hujitenga. Palipo na kweli mafisadi hukimbia. Palipo na kweli rushwa hutoroka. Nikaelewa sasa ya kwamba mtu yeyote atakayesimamia kweli ni mtumishi wa Mungu, na ukisimamia kweli ilivyo, ni rahisi kukosana na rafiki, ni rahisi kukosana na ndugu, ni rahisi kukosana na mtu yeyote yule. Na Rais Dr. John Pombe Magufuli, hakuna, mimi nasema hakuna aliyekuwa rafiki yake wa miaka mingi kama Charles Kitwana. Lakini ulipofika wakati wa kweli, amekubali kupoteza urafiki kwa ajili ya kulinda maslahi mapana ya taifa letu. Angevumilia, akamwita rafiki yangu natia aibu, acha. Lakini hakuweza kuvumilia kwa sababu alitaka kuweka nidhamu ya taifa letu. Ukiwa na rais wa namna hiyo, maana yake watu wote wanaotenda haki watakuwa na nafasi kubwa ndani yake. Nyinyi mmechukua nafasi ndani ya moyo wa rais wa Jamhuri ya Muungano. Lakini jambo la pili ambalo niwaambieni, mmekubali kutukumbusha na kuturudisha kwenye enzi za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Wananchi walikuwa wako tayari, mwenye kiazi viwili, viazi viwili anatoa kimoja, aliyekuwa na mahindi madebe mawili anatoa debe lake moja, aliyekuwa na neti mbili anahakikisha na watoto wa jirani zake wanapata neti, aliyekuwa na uwezo wa kubeba watu kuwapeleka mahala hatoki na familia yake tu, anatoka na jamaa, ndugu na marafiki wa mtaani kwake. Nyinyi mmeturudisha kwenye enzi za Mwalimu za kuishi kwa upendo, kwa kuishi kwa kutokujali kipato, bali utu ambao msingi tumeshakwisha kujengewa. Hakika sijui huko kwingine wanafikiria nini, na ndio maana mwenyekiti wangu wa mtaa alianza kuongelea habari ya baa. Nikasema sasa, nyinyi waandishi wa habari, hii msitoe, tunataka leo itoke ya magari kutengenezwa na mafundi gereji wa Tegeta. Hii ya barabara ni kunong'oneza tu, mimi ni kumwelekeza mkuu wa wilaya, mtamuona atatembelea na hizo baa, atakuja na kwako na kazi itakuisha. Tunachotaka wananchi wajue namna gani mmekubali kutumia utaalamu wenu, pesa zenu kufanya shughuli za serikali ziendelee. Jambo la tatu mlilofanya, watumishi wengi wa serikali walikuwa hawataki kutoka. Mwenyekiti wangu wa mtaa, haikuwa rahisi kumwambia afisa biashara wa mkoa kwamba nenda kakague kama sheria inafuatwa, atakwambia mkuu wa mkoa sina usafiri. Mgogoro wa ardhi, watu wanashindana, unamwambia mtaalamu wa ardhi nenda kafuatilie kuna nini, anakwambia mkuu, sina usafiri. Ukimwambia elimu zunguka uone ubora watoto kama wanafundishwa vizuri, anakwambia mkuu, gari langu ni bovu. Ukimwambia mganga mkuu, bana, hebu tembelea, kuna watu wanalia Mwananyamala, kuna watu wanalia Mana, kuna watu wanalia Temeke, hivi kweli huduma zinatolewa inavyostahili? Anakwambia mkuu, deni la kutengeneza gari letu limefika milioni 30, na sasa watu wanaotengeneza magari wamekataa mpaka tutakapolipa nini deni. Kwa hiyo hiki mlichokifanya leo, mmenipa nguvu nyingine, na nitachapa hata fimbo kumkuta mkuu wa kitengo amekaa ofisini, alafu kuna matatizo Tegeta, kuna matatizo Mbagala, kuna matatizo Vingunguti, yeye amekaa ametulia, anazunguka kwenye kiti wakati gari lipo.
Huyo ni kumlamba fimbo, sheria itamkuta mbele ya safari. Nyinyi mmeondoa sababu ya watu kubaki maofisini. Hatukupewa vyeo kwa ajili ya kuzunguka kwenye viti. Tumepewa vyeo kwa ajili ya kuhakikisha tunatatua changamoto ambazo wananchi wanakumbana nazo. Mmefanya jambo la kiungwana sana. Sasa sitegemei tena kuwepo na sababu ya kwamba eti siwezi kwenda site kwa sababu sina nini, sina usafiri. Tegeta, mafundi, magereji, mmekuwa jibu la kuwasaidia wananchi wapate huduma kwa wakati. Jambo lingine ambalo lipo, magari haya yalikuwepo tendency ya kuuziana, na kwa taifa yetu yote mnayoona haya, kuna watu wakosha ya buku tayari. Kwa hiyo waliposikia kwamba nimeyachukua magari, watu wa magereji imenisaidia, cha kwanza wakaanza kusema huu si utaratibu wa serikali, mkuu wa mkoa anaenda kinyume na nini? Kwanza kuna watu wanatakiwa kuiangalia, wakague, wapitishe, alafu yaenda katengenezwe. Lakini hizi utaratibu huu ulikuwa upo, ila unatumika kwa kuwanufaisha wajanja wajanja ndani ya serikali. Na mimi natoa wito, sio jambo jema sana, unajua kutoa wito kwa wakubwa wenzako wa mkoa, lakini naomba niongee kwa kunong'oneza. Mkiamua kuwafikishia sawa, ila mimi nanong'oneza tu kwamba kama una ndugu yako mkumbushe kwamba na wewe mkuu wa mkoa unaweza ukatumia.